Nilikuwa na mtu naishi naye.
Unaishi naye au alikuwa ndo?
Sasa hivi siko naye, nilikuwa naishi naye ambaye amekuwa akinitesa na kuninyanyasa miaka mingi sana, ikiwemo kunitishia kisu kwamba ataniua, afungwe, alafu atatoka tu, mbona Babu Seya alitoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitasema kachangamoto kadogo tu katika changamoto zile nyingi, sitazisema zote. Alikuwa na tabia fulani kama ni kunipiga kila siku, kunitukana matusi, kutukana wazazi, ila kikubwa sana kilichokuja kikaniumiza kabisa. Afu nikaenda jukwaani kuimba. Aliniambia, Tumaini, leo nina hamu na huyu hapa. Akamleta mwanamke ndani chumbani kwangu kwenye kitanda changu. Nilikuwa mjamzito, mimba ya mtoto wa pili na watoto wawili. Kwa hiyo nilikuwa mjamzito kabisa ambaye sitoki toki, yani siwezi kwenda hivi wala vile. Sasa akaniambia na hamu na huyu leo. Wakaanza 1 mpaka 10 kwenye kitanda changu, na miguu ya yule mwanamke inagusa hapa juu ya miguu yangu, na sauti zake nazisikia zote, na hawajajistiri. Alafu mwanaume ndo unajua mwanamke ameweka kichwa kule kwenye miguu yangu, ameangalia juu, mwanaume yuko huku ninamuona vizuri. Kwa hiyo wa mama wananielewa, wanawake, kilichonitokea siwezi nikakisema hapa, umeona? Yaani niliumizwa kiasi kwamba kilichotokea siwezi nikakielezea, ila watu wazima wameelewa. Umeona? Kwa hiyo alikuwa akinifanyia vitu kama vile, wakamaliza wakaenda mezani wakageuza staili pale, wakapiga msosi pale. Walivyomaliza akamwambia nikufanyie nini ujue nakupenda. Kwa hiyo matendo kama hayo amekuwa akiyafanya sana. Alafu sasa changamoto kama hizo sasa unatoka pale alafu umeitwa kuimba sehemu, inabidi uende ukaperform, ila watu hawajui. Ila baadhi ya waimbaji wengi wanakuwa walioachika wanasemwa vibaya, au walioacha ndoa zao wanasemwa vibaya na baadhi ya watu kwamba waimbaji wa injili hivi na hivi na hivi. Ila sema mwimbaji wa injili anaonekana kwa sababu yeye anajulikana. Wako watu wengi hawajulikani bado pia wanaachika. Lakini hawa hawa wanasema kwamba ukibaki pale pale alafu mpaka ukasubiri uchomwe kisu ufe, wanarudi kusema si angeondoka yule, si angemwacha yule mwanaume, mbona wali. Afu kiondoka wanasema mwimbaji wa injili. Kwa kitu kama kile kikanifanyaga nisimuache yule mwanaume, nibaki tu natulia natulia, naendelea kuvumilia mateso mazito mengine sijayasema. Basi hivyo baada ya hapo nikaona imefikia mwisho. Pengine kuna watu wananiambia ningezidi kuwa naye pengine angeisha niangamiza.
Huwezi jua hata sasa hivi taa zisingekuwa zinawaka hapa sasa hivi.
Zingesha burutwa.
Kwa hiyo sasa hivi Tumaini huko wewe kama wewe hapo, yani unatembea mwenyewe, tunasema single end kabisa.
Mimi niko peke yangu mwenyewe.
Kwa nafasi zipo kwa watumishi wa Mungu kuja kufanya chochote
Bado sijaanza kutangaza nafasi.
kama jimbo fulani.